Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Thumma salatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin an-nabiyil ummi mursal ya'na al-jinni wal ins wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu, tunaingia katika darasa yetu nyingine ya leo inayohusu kuhusu mwezi wa Ramadhani, ubora wake, faida zake zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake. Atakum Ramadhan, umekujieni au umekufikieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, huo ni mwezi wa baraka. Faradhallahu, amefaradhisha Allah azza wa jalla, alaikum, juu yenu, siyamahu, kufunga katika mwezi huo. Tuftahu fihi, ufunguliwa katika mwezi huo, abwabu sama, milango ya mbingu, kwa maana milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na ufungwa katika mwezi wa Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatini, na ufungwa na kutiwa minyororo mashaitani wabaya, ambao kazi yao mashaitani yao warubuni watu wafanye maovu. Lillahi, kwa ajili ya Allah, fihi, ndani ya mwezi huo, lailatun, kuna usiku, khairu min alfi shahr, huo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, ambao ndo unaitwa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaendelea kutufahamisha kwa kusema, man, na yule ambaye hurima, atekezikosa, khairaha, kheri za usiku huo, fakad hurima, atakuwa amekula hasara kubwa. Rawahu Nasadi, hadithi hii imepokelewa na Nasadi. Ikhwani fillah, ma yustafalu min hadha hadithi, ni tunafaidika kutoka na hadithi hii? Faida tunaipata hapa, kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa habari na kuwapa taarifa Waislamu na waumini kwamba mwezi wa Ramadhani umefika. Lakini pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, utukufu wake na ubora wake. Ndipo aliposema shahrun mubarak, ni mwezi huu wa baraka, mwezi mbarikiwa, mwezi wa kheri. Ndani yake kuna nini? Faradallahu azza wa jalla, amefaradhisha Mwenyezi Mungu, fihi, ndani ya mwezi huu kufunga. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufahamisha vizuri, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo na inafungwa milango ya moto, na sheitani ufungwa manyororo. Wale mashaitani wanaoadaa watu wafanye machafu, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ufungwa minyororo. Na ndani ya mwezi huu kuna siku bora kuliko miezi 1000. Tujitahidini tuipambanie siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuipambanie siku hiyo. Ingia katika mapambano ya jumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, itafuteni Lailatul Qadri katika masiku ya witri ya 10 la mwisho. Ingia katika mapambano moja kwa moja kuipambania siku hiyo, kuanzia mwezi 20, 21, 22, 23, 24 mpaka unamaliza. Pambana siku zote hizi, Mwenyezi Mungu atakujalia utakutana naye siku tukufu hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Na katika hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad ja'akum Ramadan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla juu yenu kufunga mwezi huo. Na kuna mangine yanapatikana ndani ya mwezi huo. Sikiliza vizuri, tuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na kufungwa milango ya moto katika mwezi huo. Watughallu fihi shayatini, na sheitani Hufungwa manyororo katika mwezi huo. Fihi, na ndani ya mwezi huo, lailatun, kuna usiku, khairun, usiku ambao ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi alfu ubora wake. Mtume swalla asema, man hurima, mwenye kuzikosa, khairaha, neema za siku hiyo, fakad hurima, atakuwa amekula hasara kubwa. Sasa twende katika Ramadhani yenyewe. Mwenyezi Mungu anatuambia shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao kwamba unzila, imeteremshwa, fihi, ndani ya mwezi huo, alquran, Qurani. Qurani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Imeteremshwa siku gani? Imeteremshwa kutoka wapi mpaka wapi? Qurani imeteremshwa kutoka Lauhi Mahfudhi, kwenye arshi ya Allah, kwenye kiriri cha Allah, makamu Rahman. Qurani imeteremshwa yote nzima. Jibril alayhi salam akaichukua Qurani yote akaiandika katika wingu wa dunia. Huo ndio mshuko wa kwanza. Hiyo ndiyo siku ya Lailatul Qadri na ndiyo usiku wa heshima kubwa. Lazima tujue kitabu hichi kimeteremka materemko mawili tofauti. Mshuko wa pili, Jibril alikuwa akiichukua Qur'ani katika samau dunia kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ilikuwa ikija kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Hiyo sasa, ndugu zangu, ndiyo nazala kutoka katika wingu wa dunia kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nazala, yani mshuko wa pili maana yake. Likitokea tukio, Mwenyezi Mungu mwambia Jibril aichukue Qur'an, sio yote, bali alikuwa anachukua kidogo kidogo kumletea mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Jibril alayhi salam anaibeba Qur'ani, anateremka naye Jibril anakuja anamkabidhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaipokea Qur'ani kutoka kwa Allah, anakabidhiwa na Jibril alayhi salam na kutusomea umma wake. Lazima ujue Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Mungu anasema mimi Allah nimeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, yani ameiteremsha Qur'ani katika usiku wa heshima kubwa. Min aina ila aina, kutoka lauhi mahfudhi ila samai dunia. Ndiyo siku ya Lailatul Qadr, na ndiyo siku tukufu, na ndiyo siku bora kuliko miezi 1000. Na usiku huu haupatikani kwenye miezi yoyote isipokuwa unapatikana katika mwezi mtukufu, yani mwezi wa Ramadhani. Lazima ujue, kwa sababu Kiarabu kina neno anzala, anzala na neno nazala, anzala na nazala. Maneno yote haya mawili maana yake ameteremsha. Ukisema anzala ameteremsha, ukisema nazala ameteremsha. Lakini sasa tukiingia katika lugha, anzala amezungumza chote kwa pamoja, nazala ameteremsha kidogo kidogo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, unapanda juu ya mnazi na kisu chako, unataka kuangua nazi. Sasa umefika juu ya mnazi, unaweza ukachukua kisu ukakata kole zima la nazi likaanguka mara moja. Yani hapo ni anzala, umeteremsha. Anzala yani kateremsha, kateremsha yote kwa mara moja, hapo ndio anzala. Na unapokata moja moja ndio nazala. Kilugha ya Kiarabu unakata kidogo kidogo, yani unakata nazi moja moja, ndio nazala. Anzala kutoka lauhi mahfudhi kuja katika wingu wa dunia, na nazala kutoka wingu wa dunia kupewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila inapotokea tukio, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia Jibril, chukua kipande hicho mpelekee Muhammad, chukua kipande hicho mpelekee Muhammad. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Imeteremka mara mbili Qur'ani, imeteremka mara mbili Qur'ani. Mara ya mwanzo iliteremshwa kutoka lauhi mahfudhi ila samai dunia, kuja katika wingu wa dunia. Na mara ya pili Qur'ani ilitoka katika wingu wa dunia Akiletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alaihi salam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikubali kumi hili litupite bure, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza ndani ya Qur'ani ubora wake, na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ametusisitiza tujitahidi kusimama kuzitafuta neema za siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba tujitahidini kufanya ibada katika mwezi huu mzima, mwezi wa Ramadhani, na kufanya ibada katika miezi mingine pia. Tusifanye ibada za nusu nusu, tufanye ibada zilizo kamili ndugu zangu. Baada ya kusema haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.